Hapo hatua ya kwanza unaanza kufungua hii programu inaitwa LUT Generator. Hii LUT Generator unaifungua hii hapa hii. Ukishaifungua unakuja hapa kwenye generate hard, una generate hard. Hapa na generate hard hapa na direct nakaa kwenye desktop. Kwa hapa na generate hiyo hard. Nikisha generate hard, hard yenyewe ni hii hapa. Hii hapa chini. Hii ndio hard. Nikisha generate hard hapa nakuja kwenye program sasa, huku kwenye Premiere sasa. Huku kwenye Premiere nitakachofanya hapa kwenye kamera hapa nita screenshot. Nita screenshot hii nani hii clip, nita screenshot ka picha kamoja tu. Hapa naangalia sehemu nzuri ya ku screenshot. Kwa mfano nadhani nika screenshot tuseme nadhani nika screenshot hata hapa kwa mfano hapa na screenshot. Uki screenshot unaweza kuweka format ya JPEG au PNG. Mimi hapa naweka JPEG. Nikisha screenshot itafunguka hapo. Mimi screenshot zangu zinakaa kwenye kioo, kwenye desktop. Hapa nita minimize hii Premiere. Nikisha minimize Premiere nitaenda kuitafuta screenshot yangu kwenye desktop sasa. Hapa screenshot yangu ni hapa. Nitachukua screenshot sasa, nitaifungua kwenye Photoshop. Hapa naifungulia kwenye Photoshop. Nikishaifungua screenshot kwenye Photoshop, hapa kinachofuatia sasa naingia kule kwenye camera raw. Lakini muda huo ukishafungua screenshot kwenye Photoshop, hapo ifungue tena na hard ile hard ile generate ile hard nayo ifungue na ingie kwenye Photoshop kule kule. Kwa hiyo hapa hard, hapo yuko ndo clip yetu ile ambayo tunataka tuiedit. Kwa hapa utaingia moja kwa moja kwenye camera raw, camera raw filter. Ukishaingia kwenye camera raw filter utaanza kuedit hii hadi inachotaka uedit sana sana ni rangi na mwanga kidogo, ila kuna hizi sharpness sijui nini zina ukiingiza kule kwenye Premiere utakuta zionekana. Kwa hiyo mimi hapa nitaanza tu kuedit hii nani hivi hii clip, hii screenshot ya kutoka kwenye nani kwenye video kule. Nitaedit hapa chap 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 chap. Hapa na edit chap chap. Na edit tu chap chap. Na edit tu chap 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 chap. Hapa na edit hivi chap chap. Naongeza saturation kidogo hapa. Hii na edit tu faster faster. Sasa nitakuja kwenda move hii slider. Hii nita move hapa. Na edit tu chap. Hapo. Hapo hapa. Hapo. Edit faster faster. Edit labda mimi nitaishia hapa. Hapa tukiangalia before and after, hii ndo ile ya mwanzo, hii baada ya kuedit. Haya, nikishafikia hapa na mimi tu okay tap. Hii hapa. Sasa hapo ninachokifanya, ukishaminya hivi okay, unakuja kwenye hii hard ile generate. Hii hapa, hii sehemu ya pili. Ukishafika hapa, unachofanya unaenda kwenye filter, unagusa hii camera raw filter ya kwanza hii hapa juu. Kwa hiyo utaigusa tu hii camera raw filter tap, ita apply hii rangi zile ulizo edit kwenye hii huku Hii huku screenshot itazi apply hizi rangi zote za hapa kwenye hiki kihadi. Utakachofanya hapo utasave hii hadi kama PNG au JPEG. Kwa hiyo unakuja tu hapo una save. Utakipa jina labda, mfano jina lolote lile ambalo unakipa. Mfano hapa tukipe jina labda lat. Ukishaipa jina la lat, unaweza kusave PNG au JPEG. Mimi na save hapa PNG. Nita save. Kwenye size hapa mimi naweza na save medium. Unaminya okay. Hapo nimesha save hii hapa hii hadi ambayo ndio ina rangi zetu. Kwa hii hadi ukiangalia hapa utakuta mwanzoni ilikuwa hivi ikiwa imegeneratiwa, alafu baada ya kuweka rangi ndio ikaja ikawa hivi. Hii hapa baada ya kuweka rangi. Kwa hiyo baada ya hapo unakuja una minimize hapa Photoshop, unaingia tena kwenye LUT generator. Hapo utaingia sehemu ya pili iliyoandikwa convert to cube. Utaminya convert to cube. Ukishaminya convert to cube utachagua sasa ile hadi ya pili ile ambayo umetengeneza ambayo ina rangi. Maana hiyo iliyoandikwa LUT, file yetu iliandika LUT. Kwa hiyo utagusa hii hadi, utaminya open. Utaacha program inapo hapa sasa hizi ndio hapo ina nani? Inatengeneza hiyo sasa LUT. Itasema done. Ikiandika hapa done, basi hapo ujue tayari imeshamaliza. Utaminya okay. LUT yetu yenyewe ndio hii hapa hii. Hii ndio LUT tunaenda kuitumia kwenye Premiere ambayo iko kwenye mfumo wa cube. Hapo tutarudi sasa kwenye Premiere sasa kwenye ile clip yetu ya mwanzo ambayo ndio hii hapa hii. Hapo utaingia tu kwenye Lumetri Color huku. Unaingia tu kwenye Lumetri Color. Ukishaingia kwenye Lumetri Color huku unakuja hapa hii sehemu ya kuwekea LUT, una open. Unaenda kwenye desktop. Unaenda kwenye desktop hapa utakuja utafungua hii hapa hii LUT yetu tuliandika LUT, jina lake tulipa jina la LUT. Kwa hiyo utai open. Uki open ndio hii hapa hii. Hiyo LUT yetu. Kwa hiyo hapo kama kuna marekebisho mengine hapo ndio utayafanya tu marekebisho labda madogo madogo sijui ya nini nini nini. Lakini kiwastani wake LUT yetu inakuwa imekuja huko, alafu imekuja vile vile kama tulivyotengeneza kule kwenye Photoshop. Kwa hapo kinachofuatia tu ni marekebisho yale madogo madogo ya vile ambavyo unataka video yako iwe. Kwa mpaka hapo maana LUT unakuwa umesha generate, umeshatengeneza LUT ambayo unaitaka. Kwa mfano hapo nimefanya tu marekebisho kidogo. Kwa hapo ukiangalia clip yetu ndio hii hapa. Hii ndio clip yetu. Mwanzo kabla ya kuweka LUT, mwanzo kabisa kabla ya kuweka LUT, maana ilikuwa hivi. Kabla ya kuweka LUT, maana hapa LUT tutoe sasa. Hii bila LUT na hiyo nyingine baada ya kuweka LUT. Maana hii ikiwa na LUT tuliyotengeneza kule, hii ikiwa haina LUT. Kwa hiyo hapo ndio hivyo tu na kumaliza.